Mjomba, sijui ni kitu gani siku ile kilichonikuta mpaka nikashindwa kufika kwao. Mjomba, nimezurura mitaa yote, mitaa yote ili nipajue kwao, lakini pia sikuweza kufika. Leo naenda kuonana naye, ananitamkia maneno ambayo ya kuniumiza moyo wangu. Ananiambia hanitaki na nisimtafute. Kweli mjomba, nilienda mpaka kwao, hiyo iko wazi na ndio ukweli wangu. Mjomba, kosa langu mimi hapo ni nini?
Amekuchana live. Hataki kabisa kuolewa na wewe.
Mjomba, Tunu amesema hanitaki. Au nadhani nakongopea?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu, umesikia kilio changu, umesikia maombi yangu. Mimi mja wako. Kile nilichokiomba na ndicho kimetokea. Ndoa isifungwe na kweli haijafungwa. Umeendelea kuniheshimisha. Laiti ingepita sijui ningeweka wapi sura yangu. Sijui ningeweka wapi mimi. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa mjomba, sisi wakubwa, sisi mashehe tunakuwa na kalama zetu. Tukikwambia jambo basi inabidi ulifanye vile vile. Lakini tulikwambia na nilikwambia mimi kama hususan mimi nilikwambia, lakini ukulitaka kulitekeleza mjomba. Si umenielewa? Lakini ungefuata kile kitu ambacho unachotaka mimi, mjomba, isingetokea yote. Umefanya kitu sicho, na nilikwambia ile sehemu sio, wewe umefanya. Mwisho wa siku kimetokea nini? Hakuna ndoa. Hiki ndo nilichokuwa nakiomba mimi, kwamba lisitokee, na kweli haijatokea. Sasa cha kukushauri mjomba, nitakutafutia binti mdogo mbichi uoe mjomba, yani wewe unaoa na gharama zote kuhusu huyo mtoto, gharama zote mjomba wako mimi nitasimamia. Tatizo mbishi yanko, unajifanya uelewe, yani unajifanya pumba. Kaelewa buruda ndugu yangu. Wewe unashindwa kuelewa kitu gani?
Uliniomba miezi mitatu ili uweze kuhama, lakini sioni dalili yoyote. Sasa nitakachokifanya mimi ni kuwatolea vitu vyenu kwa nguvu na kuwafukuza kama mbwa.
Uko sahihi KP. Nilikuomba miezi mitatu ili niweze kuhama, lakini nakuomba uniongezee mwezi huu mmoja. Najua mwezi mmoja utakao niongezea nitakuwa tayari nimeshahama. Nina familia kubwa, lazima niwekee maandalizi. Bahati mbaya biashara zangu kwa kipindi hiki kidogo zimeyumba.
Zuga,
Kweli biashara zangu zimeyumba, naomba uniongezee mwezi mmoja.
kaka yangu mimi alikufanya kama mlinzi wa mali zake, lakini wewe ukajimilikisha na kuuza kidogo kidogo kwa tamaa zako. Sasa mimi siwezi kuwavumilia watu kama nyinyi. Nahitaji mali za kaka yangu.
Baba, sisi tunaelekea sokoni sasa hivi. Nilikuwa nahitaji hela kwenda kununua vitu kwa ajili ya chakula cha jioni.
Aisha, angalia msisikie ule kurudi.
Be. Na sawa.
Sawa?
Sawa baba.
Zuga, hawa ni mabinti zako?
Kweli hawa ni mabinti zangu. Yule wa mbele ni mkubwa, huyu wa nyuma ni mdogo.
Okay. Lakini nakumbuka siku nilivyokuja Niliwakuta kama wanne hivi au watano. Kama sikosei.
Uko sahihi. Na ndio maana nikakomba mwezi mmoja. Nilivyokuambia na familia kubwa, singekwambia na familia kubwa kwa sababu hawa wawili tu, hapana. Kuna dada yangu ambaye saizi ipo kwenye biashara zake. Huyo dada yangu mwingine ni mwanangu, mwingine yuko kwa mamake mdogo. Kwa hiyo ulivyosema wanne uko sahihi. Na huyo watano ni mtoto wa dada yangu ambaye naye hayupo. Kwa hiyo ndio maana kwamba na familia kubwa, naomba niongeze mwezi mmoja. Ndio hivyo KP.
Okay, sawa. Sasa baadaye kidogo.
Habari zenu warembo.
Salama.
Samahani, naomba niwaulize.
Bila samani.
Hivi mgeni wenu alifika kwenu?
Mgeni? Mgeni gani?
Kutana na jamaa fulani hivi mrefu, mweusi, akaniuliza fahamu kwa mzee Zuga au kwa Baba Tunu. Kwa bahati mbaya sijui nilikumbwa na nini. Nikajikuta nimesahau kabisa, nikamwambia sipafahamu. Ah, I say, sikumfanyia fair kabisa yule jamaa. Na nilipoenda mbele, kumbukumbu ikanijia. Nikajaribu kumkimbilia lakini sikumkuta.
Okay. Achana nao, si unajua matapeli wengi mjini. Kwa hiyo hakuna mgeni wa aina yoyote yule aliyofika nyumbani. Tunu, tuondoke.
Hebu subiri kwanza Aisha. Umesema mgeni yupoje?
Mrefu mweusi bisho bisho.
Tunu, ukihitaji kuongea na wavulana mtaani, twende kwanza sokoni. Wakati wa kurudi utajiiba, utaendelea kuongea nao. Asante kwa taarifa eh. Twende bwana. Wewe. Ha?
Mzee, mimi naitwa Mwalimu Enzo, ni mwalimu wa darasa wa Apeche hapa. Nadhani unaweza ukawa unashtushwa juu ya ujio wangu hapa nyumbani kwako leo, lakini nikutoe hofu tu mzee, usishtuke. Kikubwa kilichonileta hapa nyumbani kwako leo ni kuhusiana na maendeleo ya Apeche mzee. Kijana wako alikuwa ni miongoni mwa vijana wanaofanya vizuri sana darasani. Maendeleo yake yalikuwa mazuri kiasi kwamba sio tu mimi mwalimu wake wa darasa nilikuwa nampenda, bali hata stafu nzima ya walimu. Shule ilikuwa inamtegemea. Lakini kwa hivi karibuni mwanao ameshuka sana. Baada ya kuona yote hayo, nikajaribu kumuita ili niweze kuzungumza naye kujua ana shida gani. Lakini unaona umri wake ni mdogo sana. Muda mwingine hawezi kujua ni nini kinamsumbua. Sasa nikiwa kama mwalimu inaniumiza. Nikaona ngoja nije nyumbani kwao hapa kwa wewe mzazi wake, mamlezi, ningeomba ushirikiane na mimi kwenye hili. Unielezee ni nini kinamsumbua, kwa nini anashuka darasani. Nakusikiliza mzee.
Mwalimu,
Ndio.
mimi kwanza nasema nashukuru kwa ujio wako. Walimu kama wasirika yako tumeshawaacha miaka hata 15 au 20 iliyopita. Nyie au hao walikuwa wanaitwa walimu wito. Mwalimu mwenye uwezo wa kumfuatilia mtoto hatua kwa hatua.
Ni kweli kabisa.
Ni walimu ambao wana nyongeza ya saikolojia ya kumfuatilia mtoto. Sio sasa hivi. Sasa hivi mwalimu ni kazi tu. Mradi kapata hela yake, mtoto awe na matatizo, shauri yake. Haelewi, shauri yake. Ili mradi kapata mshahara wake. Lakini umechukua jukumu la kuja, mimi niseme nakushukuru kwa hilo. Mimi mwalimu nikutoe hofu. Huyu hapo alipo, huyu ni mpwangu. Ni mtoto wa dadangu. Nimemlea toka mimba mpaka leo. Kwa hiyo sawa na mwanangu. Yaani zile huduma zote za mtoto anazipata. Hata hela ya kwenda shule hana matatizo. Hata uniform hana matatizo. Ila kama lipo ya kifamilia au la ndani nitakaa nitaongea na mpwangu. Kama lipo la ziada nitakushirikisha mwalimu kwa maslahi ya taifa na kwa maslahi yake mwenyewe.
Nashukuru kwa hilo, lakini kwenye swala zima la kufahamishana ungefanya hima sana.
Sasa hamna tatizo.
Kwa sababu maendeleo yake Yalikuwa ni mazuri, na ukiangalia napata wasiwasi, yani mpaka nimekuja nyumbani kwako hapa mzee ni kwa sababu napata wasiwasi, mtihani unakaribia.
Bishola dadangu, wewe ni mzazi wa aina gani dadangu? Mzazi usiojua majukumu yako. Kitu gani unachokikosa? Kila kitu ndani kipo. Unashindwa kufuatilia maendeleo ya mtoto wako. Mpaka mwalimu atoke huko aone uchungu. Anasema mtoto wetu hakuwahi kushuka kwenye matokeo ya darasani. Alikuwa ni mtoto anayetegemewa na mwalimu wake wa darasa mpaka stafu nzima. Lakini kwa kipindi kifupi Apeche ameporomoka kupita kiasi. Amefanya mstoko mkubwa kwa mwalimu wake mpaka na walimu wengine. Tatizo ni nini? Wakaamua kumfuatilia mpaka mwalimu amefika hapa. Wewe mamake upo.
Hebu kaka subiri. Yaani amebadilika kivipi? Hebu nifafanulie. Na mimi nipate kuelewa.
Maendeleo yake darasani yamekuwa ya chini, si kama ilivyokuwa kawaida yake. Mwalimu akaamua aje kwa wazazi wake kuangalia tatizo ni nini. Wewe kama mama yake umeshaligundua hilo?
Kaka, kuhusu swala la Apeche kubadilika, hata mimi nimeliona. Apeche siku hizi amekuwa ni mpole kupitiliza. Ukimuuliza unaumwa anasema haumwi. Ukimuuliza unajisikia vibaya, sijisikii vibaya. Hata mimi hilo kaka nimeliona, lakini sijui anasumbuliwa na nini na sikujua kama itamwasili hadi shuleni.
Uko naye muda mwingi kuliko mimi. Uliwahi kuniambia kaka, maendeleo ya mtoto wangu naona mambo ya nani, tabia yake inabadilika? Ulishakuniambia?
Mimi nilijua tu ni jambo la muda, atakaa sawa. Kwa sikujua kama itamwasili kiasi hiki.
Huo ni udhaifu, sitaki kuniambia hicho. Apeche, mpwangu, hebu niambie, wewe ni rafiki yangu. Elimu ndio ufunguo wako wa maisha.
Apeche, au michezo imekuwa mingi mwanangu, mpaka unashuka shule. Niambie nini ni shida mwanangu mpaka unakuwa hivyo?
Michezo kama ipo achana nayo, lakini mama yako amesema imekuwa mtulivu. Tatizo kubwa nini ni mpwangu? Hebu niambie.
Kuna siku mimi nilipoenda kucheza, nilisikia babangu alikuja na wewe ukampokea na kumfukuza.
Apeche, taarifa hizo nani amekupa au nani kakwambia maneno hayo? Mumsikia na habari za uongo hizo?
Nimemsikia mama na Daisha akiongea kwa siri sana kwamba babangu alikuja na wewe ukamfukuza. Mama, mjomba, kwa nini mmenidanganya? Mmemdanganya babangu amekufa, kumbe yupo hai. Namtaka baba yangu.
Mzee Zuga, kuna jambo nataka tuongee, na ndiyo maana nikakuita hapa. Na jambo hilo ukinikubalia tu pale utaendelea kuishi, lakini sio kama mmiliki. Utaishi kama mpangaji, ila hutalipa kodi. Siku ile nilivyokuja pale kwako, niliona mabinti zako kama watatu au wanne. Sasa basi, nataka uniozeshe binti yako mmoja, na ukikubaliana na hilo, pale utaendelea kuishi, lakini sio kuwa mmiliki. Sijui umenielewa?
KP, Awali yote kwanza niseme nakushukuru sana. Nalipokea wazo lako na maamuzi yako kwa mikono miwili. Sikutegemea kama unaweza kufikia maamuzi kama hayo, hususan kwa jinsi nilivyowatendea kwenye familia yenu. Si unaelewa? Ila pale kwangu mimi na mabinti watatu naishi nao. Wawili ni watoto wangu, mmoja ni dada yangu. Sasa katika habari ya mahusiano au ndoa, mimi siwezi nikakuchagulia nani wewe umchukue. Wewe ridhaa yako miongoni mwa wale watatu, nani uliompenda, ili tukamilishe swala hili, mimi niwe huru, niunge familia na wewe baada ya kuwa adui yangu.
Safi sana. Mzee Zuga. Ndio. Kwa haraka haraka siwezi kuchagua, ila ningekuomba jambo moja tu, uende ukawafikishie hizi taarifa. Atakayekuwa tayari, mimi sina tatizo.
Alivyonieleza jambo hilo, mimi binafsi nililipokea kwa mikono miwili na nafsi yangu ilipata faraja, kwa maana niliona ukombozi unakuja kwenye familia na yale machungu niliyokuwa nayo moyoni mwangu juu ya lile lililokuwa linakuja mbele yangu. Mtu ambaye nilitegemea angeweza kunifungulia kesi na kuhatarisha usalama wa familia yangu kwa kuuza mali au viwanja vya marehemu kaka yake. Mimi alivyonieleza jambo hilo niliona ni ahueni kwangu. Jambo moja msilolijua, maisha yetu yaliyopita, mimi na mama yenu tulipita katika kipindi kigumu sana. Tafalani ya maisha ilitawala kwetu, tukajiangukia kuwa mlinzi wa rafiki yangu, kwa sababu alikuwa ni mtu anajiweza. Nikawa mlinzi wa hii nyumba tunayoishi, na viwanja vyake alivyokuwa amevinunua maeneo ya karibu, akituletea ujira mdogo, na huku sisi tukipata hifadhi ya kukaa kwenye hii nyumba. Kitambo miaka iliyopita nikaja nikapata taarifa rafiki yangu amefariki, yeye na mdogo wake na wote wamefariki, wamepata ajali. Ilikuwa ni ajali ya gari. Binafsi roho kidogo iliniuma, nilikuwa na masikitiko kwa sababu ni mtu aliyotuhifadhi na amefariki. Sikujua kitakachoendelea kwenye hatima ya maisha yetu baada ya yeye kufariki. Baada ya hapo tuliishi ndani ya miaka 5 na zaidi kiasi bila taarifa ya aina yoyote ya ndugu zake kuja kuulizia viwanja au jambo lolote kuhusu hii nyumba. Kuna jambo ambalo nataka niwaeleze kidogo, ni aibu lakini sina budi niwaeleze. Niliingiwa na tamaa, roho, matamanio yasiyostahili. Hii nyumba tunayoishi nikaamua kuibadilisha hati kujimilikisha mimi mali ambayo ilikuwa si ya kwangu. Naomba mnisamehe sana kwa kuambia jambo hilo. Najua wote mlikuwa mmejijenga kwamba hii nyumba ni mali ya baba. Na ndio maana mnamwona ile siku alivyofika mdogo wake alikuja na nyaraka akiwa amekasirika. Zile ndiyo nyaraka halali. Na mimi sikufahamu kwamba kwenye ile ajali mdogo wake alikuwa amepona. Wanangu, baada ya kunieleza swala la kuja kuposa kwenye nyumba yangu, kidogo lilinipa faraja. Mtu ambaye nilitegemea atanifungulia kesi na kuniburuza mahakamani, leo anataka kuja kuwa mwanafamilia. Nikaona bora nikubali niungane udugu. Kumbukeni yule ni mfanyabiashara mkubwa na mali zote za marehemu kakake yeye anamiliki yeye. Kwa hiyo niwaombe, nimekuiteni hapa, nimesema msioyajua Na sikutegemea kuyasema ili mniambie nani kati yenu mmoja atakubali aolewe naye. Japo licha ya kuja kuoa, hii nyumba itabaki kuwa ni mali yake.
Kaka, hilo swali sio hata la kuuliza. Kwa sababu yule kaka siku alivyokuja alisimama karibu yangu na alikuwa ananiangalia. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa alinipenda mimi, ila siku ile tu alishindwa kuongea.
Shangazi, yule kaka alikuja siku ya pili, wewe hata ukuwepo. Nilikopo mimi pamoja na Tunu. Hupo. Anaonekana kampenda mmoja wetu, ila sana sana ni mimi hapa.
Basi sheria itafuata mkondo wake na kanuni yetu ile ile. Kuolewa ataanza kuolewa mkubwa, kisha nyie wadogo mtafata.
Mwenzangu, mbele ya mwanaume mwenye hela hakuna cha kanuni wala nini, hakuna cha mkuu kwanza mkubwa kufuatia mdogo. Upo.
Hebu kelele. Nimekuja hapa ninataka jibu moja tu. Nani amekubali kuolewa naye? Hayo malumbano yanakuja kwa sababu gani?
Wewe mjibu. Bishola au Mama Picha yupo tayari kuolewa.
We mwambie tu mtoto wako aishi wa kwanza yupo, bado hata sijazalishwa, yuko tayari. Upo.
Tunu, unasemaje mwanangu?
Mimi ningeomba tu uruhusu kijana aje hapa, amchague atakayemtaka, kisha muoe.
Chifu,